Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Wycliffe Poet again. Leo tuko outdoors as you can see. Nimeamua kuchange location and I have a guest anaitwa Andrew. Let him introduce himself kiasi kwanza.
And I'm Andrew Viclein, an artist. Yeah, it's like that.
Yeah, Andrew Viclein. Spoken word ama musician tu?
No, I'm just a musician.
Musician.
Yeah.
Unaweza patiwa tu line moja. Chorus.
Okay, me personally, I love God. I advocate for Jesus Christ, you see. Yeah, like I do gospel music. So, your love is in the center, Lord. Yeah, it's like that.
So okay, again tuko Fun to See, one of the best places in Homa Bay. Kama uko Homa Bay and you're listening to me, this is called Fun to See. And of course, it's a good place to come and relax, to come and enjoy yourself, to come and just relax. Today we are going to discuss about matters relationship and nimeita beshte yangu Andrew tuongelee kuhusu hiyo topic. We are going to discuss about matters relationship. But before I start, as usual, kindly subscribe to my channel. Thank you for the support. You've always supported me every now and then. You've always supported me. Subscribe, subscribe, subscribe. And then if Andrew has a YouTube channel, you have a YouTube channel?
Yeah, I have a YouTube channel, Andrew Viclein Kenya.
Andrew Viclein Kenya.
Yeah, subscribe.
Kindly subscribe, subscribe, subscribe.
Yeah,
I want him also to grow.
yeah,
Na tukimaliza interview tena tuambie wa subscribe.
yeah.
Nikumbushe. Thank you so much. So bro, leo tunaongelea tu kuhusu relationships as a whole and I'll ask you a few questions about it here and there.
Yes.
Tungekuwa hata na guest mwingine dem juu kuna maswali sana kwa madem kuliko maboy, but it's okay.
Yeah.
Tutafanya part 2 ya hii.
Mm. Yeah.
So to start with, acha nipige story yangu kiasi. You know me, vile nilikuwanga high school, when I was in high school sikuwa na datingi sana na haikuwa tu kitu serious. So my first serious relationship ilikuwa college.
Mm.
Sasa kuingia college nikapatana na dem nikampenda. So unajuanga tu first love vile nakuanga.
Yeah.
Unampatia moyo yako yote, then when I was heartbroken ilikuwa tu messy. To sum it up all, ilikuwa messy kabisa. I took a whole semester to come back to reality ati nimewachwa na life lazima I move on. So what's your take on hii kitu ya campus relationships? Unaonanga mtu inafaa apende na roho yote? Siku hizi kuna mapenzi ama iko ama
But mimi chenye na feel mapenzi ni kama unataka kuingia kwa mapenzi, you talk about a serious thing. Like kama mapenzi imekuweka like your mom should be aware ati ya wiki tumemtuma huko ako na mtu kama huyu na huyu, unasikia, si like wiki mbona uko down ati sijui na ni kuna venye iko kuna venye relationship inaniumu, unasikia.
Mtu
Like love unaweza kuwa siku hizi umejua people wana confuse trust na love, unasikia.
Una confuse trust na love. Unaweza tuonyesha
So as long as I don't trust you, I can't love, or I can't trust. Mwenye hawezi trust hawezi love.
Mwenye hizi trust hizi love.
Mwenye hawezi trust hawezi love, unasikia.
That's a good point. Mwenye hizi trust hizi love. Those who kindly comment hapo chini. We listen to your, of course, haezi love.
Mwenye hawezi trust hawezi love. Because kila kitu inaenda kukua messy.
Kila kitu inaenda kuwa messy.
So like if kama kitu ilikufanyikia, then hufai kukua down like sasa ati umeachwa, ati sasa hakuna kitu nini kama hiyo. Kama umeachwa na una feel like relationship haiwork, unasikia, unaachana nao.
Achana nayo.
There are a lot of things to do.
You can do, si relationship peke.
Unasikia, si relationship.
And you are saying, my brother, ati relationship ni unaingia kama uko serious.
Relationship like sasa kama umesha play hiyo ukakuwa heartbroken, then you can feel like the whole thing is a joke, unasikia.
Oh, the whole thing is a joke.
So like unaingia like you just try, you just try, you just try na venye ability yako na venye ability ya huo mtu unataka itakuja sasa, itakuja hadi ukue, yani sasa ikuwe kitu ingine strong.
Unaingia tu, just try. Yeah. Oh. Ilikuwa kitu ingine strong. Alafu sahii kuna bro, corona mazi, by the way imekupelekaje?
Mi mazee, corona, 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 corona ni kubaya jo, corona ni kubaya juu huwezi sikia saizi, utasikia about teenage pregnancies, like unasikia watoto wadogo wanashika ball, unasikia.
Kubaya, ni kubaya. Ni kubaya manze. True.
So watu kama sisi wenye tuko macampus tunaamua kukaa home.
Actually mi manzi ananiambia anashinda from asubuhi hadi jioni. Alafu nasikia ati kuna teenager fulani ameshika ball na unauliza how comes, unasikia just because of money, unasikia vitu za do. Sasa ni idleness tu of the mind, unasikia
True, ni idleness of the mind na maparo inafaa fanye kazi saa hii period zenye watoto wako home sana sana.
eh. But si parents pia sana sana. Ni sasa kama wewe, sasa mtu kama wewe ndo unafaa kufanya hii kazi yote. Unaambia somebody juu love mtu pia si hata nini, si like unaweza kuwa uko class 2 na una watch soap opera, so unasikia soap opera hizo like vitu za romance. So like at class 2 unajua kukiss. Si kitu awkward sahi, eh. At class 2 unaweza jua love ni nini. At class 2 unaweza lilia boyfriend yako, unasikia? Ama at class 2 unaweza achwa ulielie juu uliwatch kitu, unasikia eh.
Ulielie.
So like ni hivyo tu.
Na hii corona manze imeaffect campus relationships mingi, especially campus couples. Saizi ni kukosana tu kila siku kuamka, oh, distance long, ama long distance we
Long distance umejua inakuanga challenging juu hakuna kitu sasa
long distance inakuanga challenge. Na naambianga sister yangu mara mingi story na huwa anakataa hii story ya long distance, sijui kwa nini.
ni challenging juu
Ana ni challenge, huwa namwambianga long distance ni challenge, anasemanga mimi nachukianga long distance.
haiwezekani. Kwanza saa hizi long distance, hebu jaribu kutuma fare.
Eh, long distance jaribu.
Hakuna lockdown. Jaribu kutuma fare kwa huyo mtu una trust akuje huku hivi sides. Akuje Homa Bay, mwambie tu kuja Homa Bay. Uone kama atakuja ati sijui kuna relationship, atakuja, atakuja.
Hata kuja.
Juu wenyewe pia atajiuliza corona. Kitu si ati anakuja kwa ubaya ama akuji kwa ubaya, anajiuliza corona ama labda your parents watafikiria amekuja na corona. Unasikia pia juu mtu ako city pia anajifanya Homa Bay, Homa Bay, lakini like ukiangalia hii place Homa Bay tuna rise, tuna rise sana, tuna rise.
Tuna rise by the way.
So like ni hivyo tu.
Ni hivyo tu. Na
Unaamka asubuhi unauliza dem ni aje, umeamka aje?
umeamka aje? Poa, niko poa.
Nimeamka poa. Na ni kitu ya kawaida tu, yani ni the same things tu zinarudi, yani ni kumisiana tu hivyo.
Kila siku nimekumiss, nikumisa mpaka lini?
Alafu tena ati hebu enda watch news usikie ati watu wanarudi shule siku gani?
Usikie shule January.
Ati January tena.
Comrades watakosana manzi. Si watakosana.
Comrades saizi hapa.
Ah! So bro, what is your message to hawa watu wenye pengine kuna boy fulani ama dem fulani ameheartbreakiwa na hii kitu inafanyikanga sana sana, and then hataki ku pengine get into another relationship, amekatiwa, ameapproachiwa, anasema mi nilikuwa heartbroken from the past relationship, nataka kujipatia time kwanza ndo niingie kwa ingine.
Enyewe. Sasa umejua mtu anasema ati mtu anafaa kuheal. Time venye time inaenda ndo venye mtu anafaa kuheal. Alafu mtu kama huyo like akipata mtu mzuri mwenye anamtaka, obvious hatakuwa boyfriend, hata yani hata mreplace. Unasikia? Mtu kuna wenye si ati mtu heartbreak ni
Ushaikuwa heartbroken by the umewahi kuwa heartbroken?
heartbreak, Mi nishaikuwa heartbroken, lakini mi si ile si heartbreak yani design ingine, unasikia?
Eh, ulilia?
Mm?
Ulilia?
Ah, sikulia. Umejua ni ile unajifanya naweza move bila huyu, naweza move bila huyu, unajaribu kwenda huku kwenda huku, unajaribu kutafuta huyu, lakini unasikia yani ile test ya kwanza kama mi dem niliachana naye 2018, leo nikamweka wallpaper maze.
Ah, naweza move bila ya kwanza by the Wala
Eh, nikamwambia tu unaona from hiyo enzi, from hiyo si ulikuwa unasema first love, first love nini, jo, ile ya kwanza.
first love, by the ile ya kwanza.
Sasa from 2018 nikamwambia from 2018 hadi now kuna still kuna kitu fulani uko tu nao hapo, unasikia
Na ungependa aje kuadvise hawa watu wenye hawako sure kama date sahii, ama hiyo ndo kitu iko ni priority sahi? Priority sahi kwa education sana sana kwa mastude ama wa date, ama kama unaweza zibalance zote, juu mara mingi ukiingia kwa relationship unakuanga nini inaitwaje?
Like sasa priority Priority inafaa kukua kila kitu.
Kila kitu.
Priority inafaa kukua kudate, alafu priority pia inafaa kukua like saizi tuseme roughly uko 20 ama 22 ama 23. 20 at 23 saizi relationship si mchezo.
Si mchezo, man.
Ufai kujoke like mtu wa high school ana joke nini. Unafaa 23 saizi mtu wako unafaa kusign naye long time thing. Unaona? Long time thing. Kama una mean dating, dating ni kitu inaenda long time hadi hiyo time ya kuoana. Anything apart from that is not dating.
Lakini si hii kitu ya long time dating na I think ina depend na partner pia umepata. Kama partner umepata vile mnapelekana ni kusawa ni kufit.
Si ndo sasa ndo nakuambia ni the whole thing is like a joke. So ukipata somebody serious, ukipata yani inaenda serious yani.
Ukipata za joker.
So like the whole thing is a joke, alafu pia unaiangalia pia. You sit back and watch.
Sasa message yako ya mwisho as we conclude because naambiwa time. Message yako ya mwisho kwa our history yote ya relationship tumeongelea. Summarize tu, waambie tu watu viewers tu.
Relationship ni real and we men kama ati sisi wanaume like tukisema we don't trust ladies na mtu atakuuliza ati mbona usitrust your mom, mama mbona usifanye usitrust your sister.
Sister.
Kama trust ladies nini generally, unasikia? Relationship iko na pia the same thing pia inasema venye nilisema naangalianga vitu tofauti, very different yani. So like mtu anaweza change, mwenye alishaheartbreakiwa anaweza reform apate mtu mwingine pia aliheartbreakiwa na story ingine tofauti. Obvious wenye wamepotea ndo wanaweza rudi wa nini, lakini mwingine akipotea na mwingine bado ako rada, inawezekana haiwezekani.
Thank you so much. Mi message yangu kwa mwisho ma viewers mazee ni acha nichukue point ya Andrew alisema if you don't trust, you don't love.
You can't love.
You can't love if you don't trust somebody. If you don't trust, you don't love. Thank you so much once again for listening to this conversation mpaka mwisho. I hope you've learned a lot. I hope you've enjoyed. I've enjoyed it too. Andrew, manze tuambie YouTube channel yako tena tu subscribe.
Andrew Viclein Kenya, fika hapo subscribe. Ni clip moja but there is a dope thing coming. Ni gospel ingine inakuja yani moto.
Na ukitaka kufollow kwa social media, sema platform zako.
Social media, FB sana sana, Abuto Andrew, alafu 0713360195 WhatsApp.
What's up? So thank you so much. It has been an interesting conversation. Expect more growth, expect more guests. This is fun to see one of the best places you can come in Homa Bay. Thank you so much. Subscribe, subscribe, subscribe.
Man.